Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimekuletea kisa hiki chenye ujumbe na mazingatio. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kabla ya Mfalme Ahmadi wa milki ya Ottoman kwenda kwenye vita, alimfungia mke wake Malkia mrembo katika chumba cha faragha. Kisha akampa rafiki yake wa karibu na anayempenda wa kuitwa Musa ufunguo na akamwambia, ewe rafiki yangu kipenzi, kama sitarudi baada ya siku 4, fungua chumba hicho, kisha chukua huyo mwanamke aliyekuwa humo, atakuwa ni wako, utafanya naye chochote utakachotaka kama mkeo. Mfalme akapanda farasi wake na kuondoka kwa kasi kuelekea uwanja wa vita. Baada ya nusu saa tu, mfalme aliona wingu la vumbi nyuma yake likiwa linakuja kwa kasi. Mfalme akasimama, na aliposimama akamuona rafiki yake akimfuata kwa kasi kubwa akiwa juu ya farasi. Mfalme ikabidi aulize, kuna nini? Akiwa amechoka na kupumua kwa shida, yule rafiki yake Musa akajibu, ulinipa ufunguo sio sahihi. Fikiria ndugu mtazamaji, Musa hata kabla ya siku 4 hazijatimia, ndani ya nusu saa tu alienda kujaribu kufungua na ile funguo kule alipowekwa yule malkia. Funzo mpenzi mtazamaji, kuwa makini sana na wale tunaoita au unaowaita marafiki zako wa karibu, na wale unaowaamini sana na kuwaekea hazina yako uliyoipata kwa jasho. Huenda baadhi wakawa wanakuombea kifo au mabaya ili warithi mali yako au mali zako uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisemi kuwa marafiki wote ni wabaya, ila tuwe makini sana na wengi wao, kwani wengi wao katika huo urafiki wamelizwa na watu wao wa karibu. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio simulizi hii imeisha hapa, au kisa hiki kimeisha hapa. Kuwa makini na marafiki. Mpenzi mtazamaji, usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfar kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja hapa Khairo TV. Wabillahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud fi amanillah wa ila liqa.